Na bado mpaka jioni tutakuwa tufanye maombi. Na jioni tufanye maombi.
Mimi naitwa Maulidi Banyani, ni mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba Tanzania, National Housing Corporation. Hapa tulipo ni kwenye saiti ya Wizara ya Fedha. Tumepewa sisi majukumu ya kujenga majengo ya wizara nne. Kwa hiyo Wizara ya Fedha ni moja kati yao. Kama unavyoona hizo shughuli zinazoendelea nyuma hivi sasa, tunachofanya ni kujenga ukuta wa foundation kwa upande huu wa kushoto na huu upande wa pili huku ambako tutaendelea kuanzia jioni ya leo na usiku wa leo na siku ya kesho. Lengo letu ni kwamba kama tukipata nafasi kufika Jumamosi, basi tutakuwa tumeshatengeneza lile jamvi linaloitwa jamvi. Hilo ndio lengo letu, na tumepambana kuhakikisha kwamba ikifika mwishoni mwa mwezi Januari, basi watu wa Wizara ya Fedha wanahamia kwenye jengo lao hapa. Hilo ndio lengo letu ambalo tumejiwekea.
Sasa tupo katika eneo la Wizara ya Fedha na Mipango ambapo ujenzi wa jengo la wizara husika unaendelea kwa kasi kama mnavyoona, na wenzetu wa Shirika la Nyumba la Taifa National Housing ndio wakandarasi wa ujenzi wa jengo hili na wanakwenda kwa kasi nzuri, na kama mnavyoona hatua iliyofikia sasa hivi wanapandisha kuta za msingi na baadaye waweke backfilling tayari baadaye kwa kuweka jamvi. Na kwa mujibu wa maelezo ya mkurugenzi mkuu ni kwamba ikifika mwishoni mwa mwezi Januari jengo hili litaanza kutumiwa na wenzetu wa Wizara ya Fedha kwa mujibu wa ratiba iliyowekwa. Kwa hiyo ningependa kutoa rai kwamba tuangalie na tuzingatie ratiba iliyowekwa, lakini pia tuongeze kasi ya ujenzi yenye viwango, lakini mshirikiane na TBA kama washauri wasimamizi wa ujenzi ili tuwe na jengo ambalo limekidhi viwango tunavyovitarajia. Sisi kama ofisi ya Waziri Mkuu hatuna shaka na National Housing. Uwezo wenu unatambulika na tunaamini hamtatuangusha kwenye site nne mlizopewa na kuaminiwa na serikali. Lakini jambo la kutia faraja na moyo ni kwamba mkurugenzi mkuu wa National Housing yupo site karibu wiki nzima sasa, na kazi hii inafanyika usiku na mchana, pamoja na kwamba mna generate. Wajibu wetu ni kuhakikisha kesho mnapata umeme wa TANESCO. Wenzetu wa TANESCO wameshaweka umeme tayari kilomita 13 ndani ya mji wa serikali. Kwa hiyo tutahakikisha mnapata umeme, na iwapo mna vikwazo au mnakutana na changamoto yoyote, basi msisite kuwasiliana na ofisi ya Waziri Mkuu. Tupo kuhakikisha ratiba ya serikali ya kukamilisha ujenzi wa ofisi zake unakamilika haraka na mapema iwezekanavyo na kwa viwango tunavyotarajia.